Thank you, thank you. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Joska hoye! Gospel Outreach Church hoye! Bishop Kithome hoye! Gladys na Mudhi wa Katoro hoye! Nimetaja jina ingine hamjaisikia hapa. Ni furaha tele kufika hapa leo kwa hafla ya ajabu. Huyu Mama Gladys alipokuja kuniuliza pamoja na, you don't need to stand, we are under your authority here. In fact, I should have started by apologizing kwa ile siasa kali imepigwa hapa. Wangapi wanasemea Njiru na makao wake? Tuwasamee, sio? Ama wameongea ile iko kwa akili yenu. Yaani hata nyinyi wanasema Ruto must go. Naona Raila anajaribu kumtetea. Anasema hiyo sio problem, lakini the mood in the country ndio hiyo. In fact, Wakenya wanauliza hii 2027 nani anajua tutafika huko? Because wengine wetu hawajafika. Vijana waliuawa mwaka jana 2023, karibu mimi ni wao hapa Mathare, na pengine wao walikuwa wakitarajia 2027 hawajafika. But now we are here to listen to good order, good advice, going beyond limitation. So as a nation, huu ni wakati wa kufikiria yaliyo mema, huku tukizingatia haki zetu za kikatiba, kusema la kamwe haitawezekana kijana wa Kenya auawe kama mnyamapori na bunduki ya risasi. Nimesikia Assistant County Commissioner, asante kwa kutukaribisha. Wewe unaongea mambo mazuri juu ya hewa, mvua inakuja, vile watu watapanda chakula, vile watadumisha usalama. You are a real good civil servant. Lakini tusikilize, because you are answerable to other guys. This is a new country. Nchi hii imepata hewa ambayo haiwezi kurudi nyuma. This is a revolutionary time ya Wakenya kusema katiba akatukabidhi Rais Kibaki ambayo sisi wengine tulikuwa naye, na hiyo katiba imehakikisha hapo, kwa mfano, uhuru wa kuabudu. And that's why we can sing here wonderful gospel songs. And I want to congratulate yule msanii alituimbia a beautiful songs. Yeah, that kind of heavenly language, kumsifu Bwana. Na kwa hivyo tukiyazingatia hayo yaliyomo kwa katiba yetu, uhuru wa kuabudu, watoto wasome bila kunyamazishwa. You have to allow them to go beyond their limitations. Wazazi wengine hawana school fees, wengine wamepatwa kwenda chuo kikuu hawajui watafika kule namna gani, but they will go by God's grace beyond their limitation. I've tried to look at the paraphrased version of the book, Reverend Gladys, and I think it is inspirational. It is your authentic work. You are not putting anybody else's thoughts. Na kwa hivyo yeye mwenyewe huyu mama, wacha niwaambie ukweli. Nyinyi muona andoma waita ba? Andoma waita ke goko. Andoma kiuso. Mbona tino mama mazikuru ke goko. Oyora. Muthako mwana we bazi kuru. Ato akelonzo we ongi. Eva ongi. Ah, thank you. Yani ila nasia mutumia, unajua Wakikuyu mutumia is the opposite. Lakini mutumia wa Reverend Gladys etwa Muthi wa Kibangwa kana Katoro. Kono usweni. You went beyond limitation, my friend. Kwanza we Reverend, you went beyond limitation kwenda kupatana na huyu jamaa anatoka mwisho wa dunia. Omabuli kaetaluni.
Na hii ni my relative. Huyu jamaa ni wa nyumba yangu. So I know mahali tumetoka. Na the two of you mmeproduce wonderful little angels. Wale watoto nimeona hapa. Tuwapigie makofi ya watoto wetu. I'll not be surprised if two or three, one of them becomes Miss Kenya, Miss Africa. Lakini wasome na Mungu kwanza awapatie, because their parents have overcome very difficult background. Kama huyo mama anatoka Waita kwa Kabiri wa Mwenzi. Si mnamjua Kabiri? Kabiri alikuwa nini? Alikuwa mganga. Aya, aya. Lakini mimi nilimhurumia Kabiri. I wanted to know, na ndio dhika Kabiri alama ya mathikoni. Na ndio dhika Kabiri akomete Nairobi Hospital kubi alikubali Yesu, and I'm so happy. Kwa hivyo hakuna mganga hapo. Alienda kwa Yesu, imagine. So Waita, that environment itself is limiting. Environment ya Sekuru is limiting. Environment ya area hiyo yote hiyo very limiting. Na kwa hivyo nyinyi kuja mpaka huku 3 years, Reverend Gladys, you have served these people, men and women of God, bila kujua mahali limitation yao. You are writing about yourself and about your husband. Tuwapigie makofi. Yaani muthi wa Katoro, hey, kasi ni waketwa katu. Katu aeke kuingia matalu. So, Mheshimiwa Nzengu, I'm sure you know what I'm talking about. Going beyond, moving. But the point is you have to move. You don't stay stationary. Ukikaa mahali ulipo, you will not overcome your limitations. Kwa hivyo lazima uwe able to move. And I think that's a message. And as you move, you have to recognize the centrality of God. I'm not preaching. Bishop preached here. The centrality of who Yesu is. It's not sijam kusema Yesu Kristo asifiwe, and then from where you do opposite, and you don't even internalize what that means. So that relationship is so important. Because these days, Bishop Kithome, nikubali niseme hivi. People have looked at churches now as businesses. Others are briefcases. Mheshimiwa ameniambia in this Joska penke yake iko na makanisa mengi. But God can use each one of them. But for you to be used, you got also to realize you are living in an environment of oppression as a nation. Na hii ni wakati kabisa kukataa mambo ya kukaliwa kinyume na sheria, kinyume cha sheria, kukaliwa na watu ambao wanafikiria tu matumbo yao. Na huku wanasema, hey, we are going to do A, B, C. Kumbe ni makateli, cartels, selling the future of our children. I saw you made reference to your children, and I asked to look for baby Gloria, 13-year-old little girl. Baby Gloria, may God bless you. May you grow beyond your own limitations. Mpaka uwe hata kuwa rais wa Kenya hii, because it is possible in the years to come. So I bless these children. Just like I also pronounce blessings on this congregation, Bishop, you will allow me. But you have to stand up and be counted. Mnaona wenzenu anapatiwa 20 million shillings. 20 million. I said it's okay, let him keep it. Lakini now you begin to ask, hizi mamilioni zinatoka wapi? If you do that, you'll be helping the country now to go beyond its own limitations. This week, Nairobi imevurugwa. Imevurugwa. Policemen walikuwa wengi kushinda raia mahali Ruto alikuwa anaenda. Hata wageni ambao Mheshimiwa Nzengu nazungumza juu yao wakauawa na speeding vehicles. Wazazi wanaambiwa kesho kutakujwa. Barabara zinafungwa, shule zinafungwa, businesses zinafungwa kwa sababu waliona what happened I think in Mathare. Kwa hivyo watu wanaogopa kuporewa mali yao. So imagine kama rais ana move na kuna heshima. Hiyo heshima inaandamana na amani ya watu wake.
Lakini mahali unaona kiongozi wa nchi anawacha and you leave behind a trail of destruction, hiyo inakwambia nini? So watu wa Nairobi, poleni. Tomorrow is another day. Tomorrow is another day. But this, we must hold our destiny together. We must say no. And I'm calling on the church to stand up and be counted. Tomorrow, we invited to attend ordination of a bishop. And I want to thank the Anglican Church. I think they're having their third or fourth bishop in Nairobi. We have seen the msimamo kina Sapit wamechukua. Tumeona the position of the Catholic Church imechukua mpaka anaanza kulenga mtu kama mtu wa heshima kama Bishop Muheria, standing for the truth in order to help the country go beyond its limitations. So tumekuja kusema congratulations our sister. You see now, kumanyandwa imangura. Amete Kalonzo Mbui kujuska. Ay, ay, ay. Because that is all they know. Sisi ni watu wa mbuzi tu, kukula mbuzi na kupeana. So we thank you for your generosity. Mheshimiwa Makau, you are sitting, you are leading a very important constituency next to Nairobi here. And what happens, I'm happy to hear what you have said, that you are also now ready to work with even the progressive side. Hii imefika wakati sasa ya kuonyesha, are you for the people or are you for Ruto? Sasa nasikia watu wanaenda kwa mkahawa these days, after yesterday, day before, wanaenda kwa mkahawa sema, nipatie Ruto. Chapati inaitwa ni Ruto, nipatie Ruto. Sasa anaanza kuharibu hata chapati yetu jamani. Mimi napenda chapati. Kama nitakuwa nikiambia nipatie Ruto, hapana, mimi nataka chapati. That's okay. We are all the same people. Anasema amepatiwa majina mengi. Anataka ifike majina 10 ndio ajue atapata miaka 10. Urongo iko hapo. Urongo mwingine iko hapo. Wakenya wamechoka. And this is the truth. But let me now say strongly 2 points. Number one, ametangaza, ala, bado wanarudisha mbuzi bwana. Hey, si akae mahali aliko. Sasa atakula wapi huyu mbuzi jamani? Mimi namuonea huruma. Weka mbuzi kando, my friend. Acha tumalize. Now, 2 points. Akatangaza ye mwenyewe kupitia wizara yake ya Registration of Persons, Ministry of Interior, PS sijui anaitwa Bitok ama somebody like that. Akasema ukipata ID yako lazima ulipe 300 shillings. It was also in those estimates. 300. Ye mwenyewe anaweka hiyo kodi na ye mwenyewe anakuja kutangaza kwamba ameitoa. What does that tell you? In order for there to be consistency and to Kenyans to take you seriously, basi rudisha kila mtoto wa Kenya amelipa 300 shillings upata ID, arudishie hiyo pesa. Because orodha iko. Orodha iko hapo. You want to see that refund. Hao watoto wapate 300. 300 can help them. Ndio walikimbizana na Ruto wakamwambia, we sisi hatutaki 20 million ile umepatia Bishop Mwai. Sisi tunataka tu lunch. With 300 shillings, hao watoto watapata chakula. Warudishiwe pesa zao. And then let there be no discrimination. One of the things we are going to do as a People's Loyal Coalition, tutazunguka kila mahali sisi wenyewe tukisema chukueni vipande, ukichukua kipande chukua kura, ni haki yako. In the next 1 month up to May tutakuwa na tume mpya ya IEBC. Na tunasema hiyo tume lazima iwe watu ambao wanaaminika. We want them vetted. Integrity is important. Sisi ndo tujue from day one, because election, hata hiyo mnasema 2027, is not an end in itself. Hata kama mtasema kina mama tumere tumere tukarute Ruto, yeah? Lakini mnaweza kumruta na mpate kumbe ameiba tayari. So we are going to follow the process up to the final solution.
To get this country back on its democratic path. Tunaelewana hapo? Are you with us? That's number one. That matter about registration, IDs, and other people, it's a very important matter. And we want to see demonstrable something. And I know that wabunge wa Wiper walikuwa wanataka kupeleka mswada kwa bunge kuondolea mbali hiyo 300 them. Wenyewe wameona hatari, wameondoa wao wenyewe, ndio waliweka, wameondoa wao wenyewe. The next important step ni sasa tujiandae, tujiandae bila kulala. Na kwa hivyo hatuna ubaya, mtasikia vile tunajipanga na wenzetu hawa. To be honest, even as we speak today, kama kura ingepigwa kesho, kweli kungekuwa mtu anaitwa Ruto kama president? Si kila hata mwenyewe anajua hiyo. Yeye mwenyewe anajua hayo maneno vizuri. Kwa hivyo wasifadhaike, wawache kusema Kalonzo ameenda State House kukutana na Ruto. Yaani urongo yao inakuwa too much. Niliona wanatangaza kila mahali, oh, mko hapa, Kalonzo sasa ako State House. Nilisema mimi mniombee, I don't mind kama ni tukutane tuseme huyu ndiye atakuwa chairman wa IEBC, tuangaliane hapo, yeah? Mtu ambaye hatatumika vibaya, we can meet over that item alone. Lakini beyond that ni kungojeana 2027 vile Uhuru alipatia Ruto the sword. Aha. Hiyo tutakutana na Ruto siku hiyo, atupatie hiyo upanga, handing over the instruments of power. That is a decent way to do it. That is a decent way kuonyesha nothing personal. We are just worried and concerned about milioni 6 ya watoto wamemaliza chuo kikuu hawana namna. Makampuni yamehama Kenya. There's no, without bringing back 24-hour economy na factories ambazo zimehamia Tanzania na Uganda, watoto watamaliza vyuo vikuu na hakuna kazi. And then they turn out to become violent, and when they talk as clearly as they do, nimetangaza leo kwamba mimi nitatangaza 25th of June, 25th of June, wakati vijana wa Kenya walionyesha njia, the freedom, free tree freedom of the younger ones, ndio watengenezee the younger ones kama kina Gloria nchi ambayo watafurahia. That will be a public holiday. Hiyo itakuwa ni nchi ya kujivunia wa Kenya when the young Kenyans took control of their destiny. Wanasema we want good governance. Hatutaki watu wanakuja wanatuibia pesa, wanakuja kutuonga nazo. You know what Ruto is saying? Saa hii atawakata mshahara, kila kitu, kila kitu, very thin payslip. 2026 aanze kuwarudishia. Anakutana nyinyi 2 million kina mama, another 2 million, another 3 million. Zile pesa zenu vijana wamekataa, wamesema this is our money, this is our inheritance, and you will not cheat us with our own inheritance. So June 25th, in my view, is a very important historical day in the history of this country. Wabunge hawa walitoroka hawa kina Makau, kina hawa wote hawa walitorokea kwa tunnel. Mlifanya vizuri, Kibaki alijengea tunnel huko chini. Watoto walikuja tu kuwasalimia wapatie memorandum kusema we want good governance, hatutaki overtaxation, mkatorokea ndani ya tunnel. Lakini because I said kwa sababu hamtusikilizi, katiba inasema kwamba sovereignty of the Kenya nation is vested in the citizens. Na wananchi wanafanya hiyo, wana exercise their sovereignty, nikamilishe, in two ways. Number one, through the elected representatives kama ma MCA na wajumbe hawa. By the way, nitetee wajumbe wa Wiper, wao hawakusema waongeze ushuru, hawa walikuwa sawasawa. You didn't have to go. In fact, nyinyi mlijaribu mkatoka mkahutubia mkapata memorandum. Shida ni mkirudi kwa wenzenu mambo ilikuwa imeharibika. Then directly or through the elected representatives. Kwa hiyo this is the truth about katiba.
ambayo tumekabidhiwa na Rais Kibaki. So tung'ang'ane, tujikakamue, tuokoe nchi yetu, lakini mbele ya yote tuwe wacha Mungu and truly believing that he is able to deliver us. The whole thing, the whole message about that book ni kwamba uokolewe. That's a basic. And sio kuokolewa kwa kusema tu mama wawaita mama, hata kama umemzaa Gladys, we lazima sasa uamini. You know, sometimes it's good to prostrate yourself, unalala chini. Wana wa Israeli mambo yakiharibika walikuwa wanatoa nguo na kuvalia magunia. This is the time Kenya hii tutoe manguo tuvalie magunia, ndio watu Mungu atuonee huruma because tuko mahali pabaya. Bwana Yesu asifiwe. Nimekamilisha. May you write other books. May you read, even as you are still a young person. Read, read, write sharply. Bishop, you did very well. No, no, no. It's Reverend herself quoting very important authors like Kant Carson and others. You talked about Monroe. You talked about others, big names. But you can be original from the bush ya huko Ngura. Huyu mama ni very original. Tumpigie makofi. Asante.
Asante. Bishop Gladys, please.
Wow. While we are standing, I want us to celebrate our Lord Jesus in a mighty way. Celebrate! Celebrate! Aha. Before you sit down, I want us to celebrate the sick in a better way. His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka for gracing